Dharau nazi kwa sababu ya maembe ya msimu. Tuelekea katika kapu letu la biashara, na Seneti imepitisha mswada wa ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti ila kwa kufanyia marekebisho. Wakipitisha mswada huo, maseneta wameamua kwamba kaunti zote zitagawiwa kwa jumla ama fedha za jumla ya shilingi bilioni 370 badala ya bilioni 409.8 ambayo ilipendekezwa awali. Shilingi bilioni 39.8 zinatolewa na wafadhili kwa masharti na zitakuwa zikigawiwa kwa mpangilio tofauti, ikiwa ni baada ya jopo kazi maalum linalojumuisha mkuu wa sheria, tume ya ugavi wa mapato, baraza la magavana na wizara ya fedha kuibuka na mfumo maalum.
There is no policy or framework on conditional grants, when they are negotiated, why they are negotiated, and how they are given to counties, respective counties. And I'll just pick two. The conditional grant on medical leasing equipment, if the proposal by the court was law, would not have been done in the way it was done.
That amendment will capture that and will ensure that the power for some faceless characters and non-characters to hide in boardrooms and decide that this money is for mess and this is how it will be accounted for. It's a usurpation of our authority under Article 217.
Kapu la biashara.